Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil falan tajida lahu waliya murshida. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za rehma wana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu na wale ambao msiokuwa Waislamu, kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba mambo mengi tunayokuna nayo tunakuna nayo vizuri kabisa, na darasa zetu alhamdulillah zinaitikiwa vizuri na watu wengi sana wananitumia message za pongezi. Kwa hiyo ninasema alhamdulillah rabbil alamin. Lakini pili, nitoe shukrani zangu kwa yule Muislamu ambaye yeye amenipigia simu juzi kati kwenda kuchukua ile simu kwa ajili ya kufanya shughuli zetu hizi hapa. Alhamdulillah, kama mnavyoona leo sauti iko vizuri, natoka vizuri na nasikika, wala haina miruzi miruzi. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu amlipe kheri ndugu yetu huyu na dua yake alhamdulillah tunaendelea nayo, na wengine wamefanya mambo kama hayo bwana ndugu yetu huyo ameyafanya kwenye kujitolea katika swala kama hilo. Leo tunakwenda katika swala zima la kujifunza elimu ya namba. Elimu ya namba. Siku zote mara nyingi huwa tunasemaga katika darasa zetu kwamba dua hii bwana usome kwa idadi ya namba ya jina lako, labda usome kwa idadi ya namba ya jina lako, au jina hili la Mungu uzito wake namba fulani. Sasa mwingine wanasumbuka na hangaika kwamba je, namba hii naipataje? Hii hesabu ya namba mimi mpaka nijue jina langu namba yake naipataje? Sasa leo nataka nikufundishe uweze kujua elimu ya namba na namba yako unaipataje. Basi biidhnillahi taala leo nitakwenda kukuelekeza na nitakwenda kukufundisha, na imani kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala utakwenda kuzijua elimu hizi za namba, na nitakupa mifano hai, nitakufundisha kwa vitendo kabisa ili uweze kuelewa biidhnillahi taala elimu hii ya namba. Muda mwingine unapoambiwa jina lako lisome kwa idadi namba fulani, labda kwa idadi ya namba jina lako, basi iwe rahisi wewe kusoma kwa sababu unakuwa tayari umeshajua idadi ya namba ya jina lako. Kwa hiyo nikuombeni darasa la leo hili linahitaji utulivu wa hali ya juu sana, linahitaji utulivu wa hali ya juu, ni azime akili yako, na ikiwezekana basi wakati unaangalia hii video kaa na daftari yako na kalamu, alafu andika nukta moja baada nyingine, no moja baada ya nyingine, andika nukta hizo inshallah, na imani kuna faida kubwa sana siku ya leo utakwenda kuipata. Hizi namba tunazipata kwa idadi ya herufi al-abjadia, bi maana tunakwenda kuhesabu zile alifu mpaka ye, alifu mpaka ye. Ukizihesabu hizi alifu mpaka ye unapata ziko 28, ziko 28. Kwa hizi herufi 28 hizi ndo kila moja katika hapo ina namba yake, ina namba yake. Na sisi majina yetu yanatokana na herufi hizi ambazo zipo hapa. Inshallah tutakwenda kuziangalia biidhnillahi taala na tutapata idadi ya kujua namba zetu. Kwa mfano mathalan, tukianza na herufi ya mwanzo ni alifu. Kuna alifu, kuna b, kuna t. Tuanze na alifu. Alifu maana yake ni namba moja. Alifu maana yake ni namba moja. Hii alifu tukiongeza upande wa pili inakuwa ni A. Ina maana mtu ambaye jina lake linaanza na A, A ni namba moja. B au B, B ni namba mbili. B namba mbili. Alafu kuna jim ambaye ni J, jim namba tatu. Alafu kuna dali ambaye ni D namba nne. Alafu kuna he ambaye ni huku tunapeka kama ni H. Hii namba ngapi? Namba tano. Alafu kuna wau ambayo ni namba sita ambaye kama ni W. Nitakuja kuzisahihisha vizuri baadaye huko. Alafu kuna Z ambaye ni namba saba. Alafu kuna he ambaye ni namba nane. Alafu kuna t ambaye ni namba tisa. Alafu kuna ye ambaye ni namba 10. Alafu kuna kafu ambaye ni namba 20. Alafu kuna lamu ambaye ni namba 30. Alafu kuna mimu ambaye ni namba 40. Alafu kuna te ambaye ni namba 400. Alafu kuna the namba 500. Kuna jim, kuna khe namba 600. Kuna dhali namba 700. Kuna dhali namba 800. Kuna re namba 200. Kuna shin namba 300. Alafu kuna nun namba 50. Alafu kuna ain namba 70. Kuna ghain namba 1000. Kuna swali namba 90. Kuna qaf namba 100. Kuna dhali namba 900.
Kuna fe namba 80, alafu kuna sini ni namba 60. Nafikiri mpaka hapo unakoshezijua hizi namba hizi, unakoshezielewa tayari hizi namba zinapatikana vipi, ushazielewa namba zinapatikana vipi. Kwa mfano sasa, labda naweza nikakwambia bwana, soma majina matatu ya Mungu. Nakupa mfano, labda soma majina matatu ya Mungu. Soma jina la Jabbar ya Jabbar, soma labda Alhayyu, soma Alqayyum. Haya ni majina matatu. Kuna Aljabbar, kuna Alhayyu na kuna Alqayyum. Labda nakwambia majina haya sasa yasome kwa idadi ya namba yake. Sasa hiyo utapiga hesabu hapa, utaangalia jim ni namba ngapi? Jim ambaye ni J sasa hii jim namba ngapi? B namba ngapi? Na re namba ngapi? Ukija kuhesabu hapa unakuta jim ni namba 3, jim namba 3, B namba 2, ukijumlisha unapata ngapi? 5. Ukienda re, re namba 200. Kwa hiyo hili jina Jabbar manake linabeba uzito wa namba 205, 205. Ukienda katika Alhayyul Qayyum, Alhayyu uzito wake jina hili ni namba 28. Unalipataje namba 28? Unaipata katika hizi hesabu za hizi namba, ambaye kwenye ya hayyu bi maana kuna ye, kuna he na kuna ye. Ukienda katika hii herufi ya ukienda katika herufi ya nini? Ukienda hapa katika herufi ya he unaikuta ni namba 8. Herufi ya ye namba 10 na ye tena namba 10. Kwa hiyo 10 10 18 inakuwa 28. Kwa hiyo jina hili hapa uzito wake inakuwa namba 28. Kuna jina hapa Al-Qayyum au Qayyum. Hili jina namba yake uzito wake ni 126. Unapataje? Ndio unakwenda kuziangalia hizi namba huku. Nimeshazieleza zilivyo na nitazirudia tena kwa faida yako, nitazirudia tena kwa faida yako ili upate kujifunza. Andika pembeni. Alifu maana yake ni namba 1, B namba 2, Jim namba 3, Dali namba 4, He namba 5, Wau namba 6, Z namba 7, He namba 8, T namba 9, Ye namba 10, Kafu namba 20, Lam namba 30, Mim namba 40, T namba 400, Th namba 500, Kh namba 600, Dhali namba 700, Dali namba 800, Re namba 200, Shin namba 300, Nuni namba 50, Ain namba 70, Ghain namba 1000, Swali namba 90, Qaf namba 100, Dali namba 900, Fe namba 80 na Sini namba 60. Hizo kwa upande wa Kiarabu. Tukija kwenye Kizungu, A namba 1, B namba 2, C namba 3, D namba 4, E namba 5, F namba 6, G namba 7, H namba 8, I namba 9, J namba 10, K namba 11, L namba 12, M namba 13, M namba ngapi? 13, N namba 14, O namba 15, Q namba 16, R namba 18, S namba 19, T namba 20, U namba 21, V namba 22, W namba 23, X namba 24, Y namba 25 na Z namba 26. Hizi nimekuletea hesabu za namba, na je, utajuaje namba yako? Nimekueleza biidhnillahi taala ili uweze kuzielewa. Je, namba naipataje? Na wallahi ukijua hesabu ya jina lako, ukajua namba yako, na ukaona labda mimi nataka niyasome majina ya Mungu haya, alafu ukatafuta majina gani ambayo nataka kuyasoma, labda nataka nisome Aljabaru, nataka nisome labda Alqayyum au Latifu, ukapata hesabu Latifu inakuwa namba ngapi, alafu ukachukua idadi ya jina lako. Mfano mimi hapa, mimi naitwa Ali, naitwa Ali. Ali, ukipiga hesabu hapa unapata 110, 110, 110 naipataje? Maanake kuna aini kwenye Ali, aini ni namba 70, aini namba 70. Alafu kuna lamu, kuna nini? Kuna lamu. Lamu kuja kuiangalia huku lamu unakuta namba 30, 70 na ile 30 na kwa namba 100, namba 100.
Namba mwisho, herufi ya mwisho ni ye katika Aliyu, bimaana ye namba 10, ye namba 10 unapata 110. Sasa mimi kama nataka nisome jina ya Latifu, ya Latifu, ya Latifu yenyewe hii ni 129. Nikijumlisha namba 10 yangu mimi na hii 129 napata 239. Kwa mimi nalisoma jina hili mara 239. Wallahi raha sana ukijua namba Sheikh. Na hapa ni waombe ndugu zangu wale ambao mnanisaidia kulipia bando la wifi. Leo tuko tarehe 9, bando tarehe 12 linakwisha. Kwa hiyo naombeni katika siku mbili hizi inshallah, leo na kesho tupate tena 70,000 kwa ajili ya kulipia bando letu la wifi, na atakayelipa kama kaida yangu wasimwachi vivi, tunamfanyia dua yake maalum kama wale wengine tunaowafanyia. Na ndio maana nimeunda grupu maalum kwa ajili ya wale tu wanaojitoa kwa ajili ya mambo yetu haya kutusaidia kwa namna moja ama nyingine. Nimewaundia grupu lao maalum ambao kila siku ya Jumatatu na Ijumaa tunafanya dua na wenyewe wanafahamu hilo biidhnillahi taala. Kwa bando limekwisha. Kwa naomba inshallah mpenda kheri yote atakayekuwa tayari basi kuweza kuilipia bando hiyo ni 70,000 na kwa unlimited kwa muda wa mwezi mzima biidhnillahi taala. Na nambari yangu ya simu ni 0756 81 11 mwisho 26. Hiyo ni Vodacom, na nyingine nayo ni 0793 052 052, 0793 052 052, zote hizo ni Vodacom. Kwa hiyo tumeona hapo hesabu ya namba na jinsi gani unaweza ukaipata namba yako. Sasa hapa nitakuachieni maswali sasa, kwamba kuna mtu ana maswali yote kuhusu namba yake, au je, yeye jina lake fulani namba yake anaipataje? Basi acha comment yako hapo chini, mimi nitakujibu hapo hapo chini. Weka tu comment yako chini, bwana, mimi nimeielewa, lakini labda nataka nijue jina langu namba ngapi. Basi nitakuandikia hapo na nitakwambia jina lako inakuwa namba ngapi. Na kama utakuwa umelishika vizuri darasa hili, na maana utakuwa umezielewa tayari kwamba alifu namba ngapi, je, jina lako ni nani, utapiga hesabu ya jina lako. Na hasa hii inaweza ikawasumbua wale ambao labda hawajui kusoma Kiarabu, yani hawajui hizi alifu b t, hawazijui, hao inaweza ikawasumbua. Hasa kama wewe unakuwa hujui alifu b t c, basi unaweza ukaacha hapo jina lako chini kwenye comment hapo, na mimi jina langu Hamisi, nitakwambia Hamisi namba yako ni namba fulani, jina langu mimi Rehema, Rehema namba fulani, nitakutajia hapo chini biidhnillah. Lakini kwa wale ambao wanajua, basi kwa wale ambao wanajua kusoma Kiarabu, basi namba ndio hizo nimezitaja, na mkizitaka basi nitumie message WhatsApp, nitakutumia zote hizi katika WhatsApp, sababu nimeziandika kwenye karatasi maalum. Naweza nikakutumia na wewe ukaziandika pembeni, ili ukawa nazo ukaweza kupiga hesabu ya namba ya jina lako itakavyokuwa biidhnillahi taala. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.